Alama Media.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Alama Media. Uko nami Heli Silent Sanga. Leo katika kipindi chetu cha Ndoa Barazani tuko na wageni wawili hapa studio. Kushoto kwangu tuko na
Mimi naitwa Mchungaji Samuel Mwamtobe.
Mchungaji Samuel Mwamtobe.
Ndiyo, asante.
Karibu sana. Na dada hapa,
Naitwa kwa jina naitwa Stella Moses, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pia tuko barazani kwa ajili ya masuala ya ndoa.
asante sana. Tunapozungumza Ndoa Barazani, Ndoa Barazani ni nini? Ni kipindi ambacho kinafundisha kwa kina masuala yanayohusu mambo ya ndoa. Leo tuko na wataalamu, hawa ni wataalamu wa elimu ya masuala ya ndoa. Tuko na mchungaji hapa, yeye sasa hivi unamuona ni mtu mzima sasa, ni mume wa mke mmoja, lakini ni mchungaji kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo anayo elimu kubwa kuhusu masuala ya ndoa, na madamu hapa yeye ni mkufunzi wa masuala ya ndoa, si ndio?
Ya, ni kweli.
Naam, acha tuanze na baba hapa.
Ndiyo.
Baba, ndoa siku hizi zimekuwa watu wengi wanaachana, leo wanaoana, wiki mbili wanaachana. Tumepata swali hapa studio, ni ipi nafasi ya kanisa kwenye maadili yanayohusu masuala ya ndoa? Je, kuna mahala kanisa limeteleza, limeacha wajibu wake? Maana watu wanaoana leo, kesho wanaachana. Karibu.
Kwa wastani na katika mambo haya, kanisa halijaacha mafundisho na maonyo kuwaonya watu. Limeleta mafundisho na limeonya watu. Sasa watu wenyewe ndio wana matatizo.
Watu wenyewe ndio wana matatizo.
Watu wenyewe wanaoachana na wanaoamua kwenda kujifungisha ndoa mke na mke, kijana na kijana na binti, ni watu wenyewe ndio wana matatizo. Matatizo yao yako sehemu fulani. Kuna maeneo ambapo
Ndio.
wanakosea hao vijana. Laiti maeneo hayo wangelijua wasiyakosee, wana uwezo wa kushinda kwenye ndoa zao na wakawa vijana wazuri, wanandoa wazuri na safi sana. Kwa sababu nini? Wanapitia kwenye vigezo ambavyo vitawasaidia washinde.
Sawa.
Kwa hiyo sio kanisa.
Sio kanisa.
Kanisa linafundisha vizuri. Hakuna mchungaji atakayefundisha kwamba afundishe ubaya. Atafundisha wema kabisa, mzuri kabisa.
Baba, nitarudi kwako.
Ndio.
Madam, wewe unaweza ukatuambia nini chanzo cha sababu za kwa nini ndoa za siku hizi nyingi zimekuwa zikivunjika, halafu ni za watu wa imani ndani ya makanisa yetu?
Ya, ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu, wa kutii maadili ya Mungu na pia maadili ya wazazi. Kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika. Mtu yeye amependa kuolewa au kuoa, hajui nini maana ya ndoa. Anapotoka hapo kwenda kwenye ndoa, yeye anajua ni kwenda kupika na kumaliza hizo shida zingine basi. Lakini kumbe kuna taratibu ambazo zinahitajika za ndoa.
Okay, taratibu gani hizo?
Ndiyo. Taratibu ni hizi. Watoto wetu sasa hivi wanasema tunaenda kidigitali na kisasa. Ni kwamba wanaanza kujamiana kabla ya kuingia kwenye ndoa kama alivyosema babangu hapa. Na kitu kingine, hajapata mafunzo yale kamili ya ndoa, kwamba kule anaenda kufanya nini na je, anaenda kutumika nini, yeye hajui. Ni kwamba yamkini ndo kama hivyo tunavyosema watoto wetu wa sasa hivi wamekuwa ni changamoto sana kwenye ndoa zao, kwa sababu na watoto wa kiume pia imekuwa ni changamoto kwenye ndoa zao, nao kama vile wanavyosema kisasa zaidi.
Hapo nilitaka kuuliza, wewe ni mwalimu wa masuala ya ndoa, si ndio?
Sawa sawa,
Na umekuwa ukifundisha vijana wanapokuwa watu wanafunga ndoa, umekuwa ukiitwa mara nyingi kwenda kuwafunza wale vijana.
ndio.
Unaweza kuna mambo unaweza ukayaweka wazi, ni mambo gani ambayo huwa unawafundisha?
Ya, nitaweka wazi kidogo,
Mengine jikoni.
mengine jikoni.
Naam, karibu.
Kuna vitu ambavyo siwezi kuzungumzia mahali hapa, vitu vingine vya kukaa na binti select.
Sawa.
Kwa kuna vitu ambavyo tunaviweka wazi ni kwamba binti katika maandalizi ya ndoa anapotakiwa kwenda kwa mumewe, cha kwanza awe ameshajifunza kutoka nyumbani ni jinsi gani atakwenda kumtunza mume na heshima na adabu. Heshima hiyo inakujaje? Heshima hiyo ya ndoa ni kwamba kwenda kumtunza mume, maana mume ni sawa na mtoto mdogo kwenye masuala ya ndoa, ni sawa na mtoto mdogo, ni sawa na mtoto unapomwita fulani njoo uoge, fulani njoo ule, fulani njoo nikuveshe nguo. Kawaida ya mume anapotakiwa maandalizi yake ni kwamba anatakiwa kwanza aandaliwe vitu maalum. Cha kwanza, binti anatakiwa kumheshimu mumewe, na pia marafiki ndio wanaokuwa wa kwanza kuharibu ndoa. Alafu pia na majirani ni wa kwanza kuharibu ndoa, na mawifi pia, na hata sisi wakina mama ni wepesi kwenda kuharibu ndoa za watoto, kwa sababu mtoto akiwa makini sana na mumewe, kile mume atakachokisema na kukisikiliza ndani ya ndoa, na mara nyingi siri za ndani huwa hazitakiwi kufuja nje ya ndoa. Na anapotakiwa kuingia ndani ya ndoa, kuianza ndoa, cha kwanza kumwandaa mume ametoka kazini. Cha kwanza ni kumwambia pole na kazi. Sio kwamba amechelewa ukaanza kumtolea maneno ya kejeli na kashfa. Hapana, kwa binti hapana. Mwanaume anapotoka kazini, kwanza mpokee kwa upendo, mfurahie, pia mvue viatu, na kisha ukishamvua viatu muingize ndani, mkalishe kwenye kiti. Kisha ukishamkalisha muulize habari za kazi.
Naam, asante. Nitarudi tena kwako. Baba, kuna swali nilitaka niulize kwako hapa.
Ndio.
Kuna kipindi nimewahi kuangalia, nilikuwa nasoma historia ya miaka ya nyuma kwenye Biblia, nikaona kama Mariamu alikuwa na uchumba wa miaka 3.
Sawa sawa.
Lakini unaona pia watu wa nyuma, walokole wale wa nyuma ambao nilikuwa ninawafahamu mimi, uchumba ulikuwa unakaa miaka mingi.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kuna kitu ambacho naona kama siku hizi hakipo kidogo, utatusaidia.
Ndio.
Umesema hapa wachungaji na wakufunzi katika neno la Mungu wanafundisha mambo vizuri.
Ni kweli.
Lakini wakati ule niliona mwenyewe kabisa, na mimi mwenyewe nimefunga ndoa, niliona moja kati ya watu ambao wakati nikiwa mdogo wanafunga harusi walikuwa wanahudhuria masomo ya uchumba.
Ndio.
Yaani huyu mimi nimemchumbia, ni mchumba wangu. Mchungaji alikuwa na kipindi cha kuwafundisha wachumba kanisani.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Hakuwa anafundisha kama kanisa hivi unafundisha unahubiri wale wawili tu.
No. Ndivyo na ndivyo ninavyofanya mimi.
Watu kuna wewe alafu kuna kanisa. Kuna kitu nitaka niulize kwa niaba ya watu wengine.
Yes.
Unajua hili ni jambo ambalo ni janga, maana ndoa kwako zinaweza zikawa hazivunjiki, lakini tayari katika nyumba ya Bwana tuna shida imeshatuingia.
Sana.
Sasa tunapokwenda kutibu, wachungaji wengi inaonekana kwamba mtu akichumbia sio anachumbia, anakwenda kutongoza, anaambiwa tu kwamba wewe unajua kila kitu, unajua tu. Kwa hiyo usijali, wewe unajua tu. Si unajua, unajua tu. Sasa huu kijana akienda ameshaambiwa na mchungaji unajua tu. Hajakaa na mchungaji kufundishwa masuala ya usuyo ndoa. Wazazi hawajamfundisha. Watoto wenyewe anaanza darasa la kwanza, yuko huko shuleni hadi anamaliza chuo kikuu. Akirudi, nimechumbia mchumba ndio huyu hapa. Unaambia unajua tu. Huyu mtoto ana maadili yepi? Sasa ni kweli kanisa umechunguza hata wachungaji wengine na ndoa zingine, umeona wana kipindi cha kuwafundisha wachumba angalau hata kwa mwezi mmoja, kuwafundisha mambo ya imani, maisha pamoja kati ya mwanamume na mwanamke katika ndoa?
Ukweli katika kulitenda hili jambo na kulisema bila kupepesa macho, wachungaji
Naam. Ndio. Okay.
tumepishana, lakini kwa maadili ya ndoa Ni wengi tunaelekeana kiasi fulani.
Sawa.
Kuna maeneo tunapokuwa tumekosea, lakini mengi tunaelekeana na hawa watu wengine,
Sawa.
kwa sababu wale wanaoana inabidi kwamba wana muda wa kufundishwa.
Sawa, wanaoana
Wanaoana wana muda wa kufundishwa,
na nani?
wanafundishwa na mchungaji. Mchungaji ndiye anasimama kwanza kuwafundisha wakiwa watu hawa wawili, yani mchumba na mchumba,
Wawili. Darasa la mume na mke watarajiwa.
darasa la mume na mke.
Naam.
Tunaanza kuwafundisha na kuwaelekeza kwamba bwana, sikiza. Kwa mfano mimi sina aibu, sina aibu, mimi napasua tu.
Naam. Ubarikiwe sana baba.
Binti yuko hapa, napasua mambo mazito mpaka chumbani ya kwenye ndoa, mpaka kwenye mambo yake yote napasua.
Ndiyo.
Namwambia binti yangu, namwambia kijana wangu
Ya kupasayo nao kuelekea ni haya.
ya mambo anatakiwa anakokwenda ayafate haya na haya na haya ili afaulu kwenye ndoa yake.
Asante baba kwenye hilo. Kwa hiyo unawafundisha kwa kina kwamba, ndugu mpenzi mtazamaji, baba yeye anasema huwa anakaa akiwafundisha vizuri kabisa. Baada ya kuwafundisha wanajua, ili hata wakija kukosea inakuwa rahisi kuwaonya kwa maonyo yale, kwa mafundisho yale aliyowafundisha.
Ndio
Lakini leo hii tumekuwa tukiwarushia vijana kwamba wao ndio waovu, wao hawaelewi, lakini unawezaje kumwambia mtu amekosea kitu ambacho hujamfundisha?
hapo ndio tatizo. Utamwambiaje mtu umekosea wakati hujafundisha?
Kwa hiyo tu
Kwa sababu akifundishwa akikosea unasema nilikuambia, kwa nini ulifanya hili hiki na hiki?
hiki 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 hiki. Kwa hiyo kuna sehemu hawa watumishi au wachungaji nao wana sehemu ya mchango wa kuvuruga, kusababisha hili tatizo lililotupata.
Ni kweli, siwezi kupinga, kwa sababu kama nilivyosema tumepishana wachungaji.
Ndio.
Wengine mwingine atafundisha, lakini huelewi anafanya mafundisho namna gani, namna anavyofundisha, kwa sababu ndoa ni safari ndefu na ni safari ngumu na haitaki mchezo, haitaki mchezo.
Ndio. Ndio.
Wala usiende parapara, wala usiende spidi na hao watu. Lazima ukae nao, unawafundisha, unawaonya, unawaelekeza. Unaweza ukasema ndani ya kanisa kwa watu wote, au ukasema kwa watu hawa wawili wanaoana.
Ndio. Wawili.
Unaona, unaonya.
Hapo baba nitarudi. Mama, tunapozungumza hapo kuna masuala ya uchumba na masuala ya ndoa. Kuna watu wamekwisha kuoana tayari hawajui chochote, lakini hawa watu wawili ni mume na mke.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mume huyu mke wameshakuwa ni wanandoa. Unaona kuna elimu toshelevu kwa hawa wawili kwa sasa hivi. Makanisa mengi au jumuiya nyingi zimewekeza nguvu kuliona kwamba swala la masomo ya ndoa ni jambo muhimu kwa sasa.
Ni sawa. Masuala ya ndoa kwa sasa ni jambo la muhimu sana, hasa kwa wanandoa na pia hata kwa watoto wetu. Hilo ni la muhimu sana, kwa sababu mtu anaenda anaolewa, anafika kwa mume, hajui nini maana ya mume. Ndo kama lile nililoliongea mwanzo, yeye anajua tu kwamba ni kupika tu vile anavyoweza na kuingia chumbani, na chumbani mwingine pia hajui. Kwa sababu hiyo mimi nimewahi ipata, binti alipata mchumba akaelekezwa tu juu juu, akaenda kwenye ndoa akaolewa. Baada ya kwamba wamekula sasa, tuingie kwenye nani yetu, mapumziko yetu. Kuingia huko, binti akasema mimi sikufundishwa hivi na sikuambiwa hivi, kwani ndo hivi? Hapana,
Hii ndio imenishinda.
mimi siwezi. Binti katoka mbio kurudi kwa mama yake. Kwa nini, ilikuwaje? Na nyinyi mnaniambia kwamba ndoa ni kwenda kupika kiti, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea. Baadaye nikaitwa, nilikaa na binti, nikamwelekeza, nikamfundisha, baadaye tukamrudisha kule. Baada ya kumrudisha, sijasikia kelele mpaka leo, ni mtoto wa pili sasa.
Mungu akubariki sana kwa kazi njema.
Amina.
Baba, kwenye suala la watu wanandoa wenyewe, unaona iko haja ya semina nyingi za ndoa kwa sasa, kwamba jumuiya zinahitaji kupata mafundisho ya ndoa, na unavyoangalia kuna walimu wazuri wa masuala ya ndoa kwa sasa.
Ndio. Tunao wengi sana. Wengi sana.
Nimepata malalamiko mengi sana. Nadhani ndugu mpenzi mtazamaji utaleta maoni yako hapa tuweze kuleta hapa kitu ambacho nilipata malalamiko au maoni au maswali. Watu wanalalamika, wanasema wakufunzi wengi wa masuala ya ndoa wanajua jambo hili moja, wakifika kufundisha swala la ndoa hawafundishi ndoa, badala yake wanafundisha ngono,
Wanafundisha tendo.
tendo la ndoa. Kumbe tendo la ndoa ni moja kati ya matendo yanayopatikana kwenye ndoa, lakini ndoa ina matendo mengi.
Sawa. Ndio.
Haya matendo mengine wajuzi wa kuyafundisha kwa kina hawapo. Kwa mtu akifika atafundisha jinsi watu watajamiana vipi, hivyo tu. Lakini ndoa ni nini? Ushirika wake ni nini? Wengi hawajui. Ndio maana tukaja Ndoa Barazani. Hii Ndoa Barazani tunataka tujue ni kweli kabisa kwamba watu wanahitaji kuendelea kujifunza ingali wameshakuwa na watoto watatu, wanne, watano.
Ndio, kwa sababu ndoa ni msafari. Ndoa ni safari ndefu. Kwa hiyo hawezi kujifunza mara moja afu akasema tumejifunza.
Okay.
Hapana. Kwa sababu ndoa ni safari ndefu. Inabidi kwamba waendelee kujifunza. Na ndoa hatujifunzi mara moja.
Yeah.
Mimi mpaka umri nilionao hapa ninajifunza mambo ya ndoa. Najifunza. Ndio maana nakaa na huyo mke wangu. Tunakaa kwa amani.
Mna miaka mingapi sasa ya ndoa baba?
No, for the long time.
Oh.
Yes. Mimi nimeoa mwaka 2000 na 1980 na 80.
1980. More than 40 years ago.
Nimeoa na 80. Na nimeoa Mbeya mjini, katikati ya mji. Mbeya mjini, jijini Mbeya, ambaye yeye nimeoa ni mjukuu wa mchungaji Kameta.
Hapo jijini. Wacha bwana wewe. Unaona mambo hayo?
Mjukuu wa mchungaji wa mzee Kameta. Mjukuu wake mimi ndio nimemuoa. Ndio yule mke wangu. No.
Miaka 40 na zaidi.
Yes.
Kumbe wewe unatosha kabisa kutufundisha mambo ya uhusu ndoa.
Yeah, nina haki ya kuwafundisha.
Na umejifunza semina nyingi kutoka kwa watu kuhusu ndoa.
Nimejifunza semina nyingi kutoka kwa watu.
Na kwako kanisani pia huwa una mafunzo ya ndoa mengine unaalika watu, mengine unafundisha mwenyewe.
Yani hakuna shida. Hakuna shida. Kuna wakati ambapo nafundisha mimi mwenyewe. Alafu huwa nafundisha na hasa ikifika muda wa kuoana, nikiwa na watu pale kanisani.
Unakuwa na kitengo na kipindi maalum.
Nashukuru Mungu amenijalia kuongea. Na katika kule kuongea nawaambia watu kweli na huwa sifichi.
Alikuwa na mpango na wewe.
Kuna mambo ambayo nitaita watu wawili. Kuna mambo ambayo nitapiga hadharani. Litakalo kuwa liwe, lakini wamekula maneno.
Hapo niulize swali moja ambalo linaweza kuwa na faida kwa watu lakini linaumiza kidogo.
Ndio. Sawa. Ndio.
Miongoni mwa watu ambao umefungisha ndoa wewe, wamekaa kwenye darasa lako la ndoa wakiwa wachumba, wangapi wameachana?
Mpaka leo hii sidhani kama kuna mmoja. Sifahamu.
Yaani ndoa zinaenda vizuri.
Wote wako safi kabisa kwenye ndoa. Safi.
Utukufu kwa Bwana.
Washirika kanisani ndoa zinaenda vizuri sana. Na mimi nimefanya sehemu nyingi. Sio kanisa langu hapa. Lakini nimeitwa kwenda Dar es Salaam kufundisha habari za ndoa na kufungisha ndoa.
Kufundisha masuala ya ndoa.
Mimi nimeenda Bagamoyo. Nimefanya sana hizo kazi. Mara nyingi, sio mara moja.
Asante baba. Dada, unataka kuniambia kwamba vijana kama vijana wa kawaida ambao hawajaoa, hawajaolewa,
Ndio.
Kuna elimu wanatakiwa kuendelea kuipata kuelekea kuchumbia.
Ndiyo, ni haki wanaweza kuendelea kujifunza, kwa sababu kama sasa hivi mimi nakwenda kimila kidogo. Kama sasa hivi vijana wengi jando liko hospitalini, serikalini, mtu akitoka pale nesi kamwambia bwana kafanya usafi, basi biashara imeisha. Nyumbani hata akiangalia kwamba amelala, kile kitu anapopata habari anakutana na kitu fulani, lakini pia naye anaona aibu kumwambia baba. Aidha mwingine akamwambia baba, mimi naona, alafu mama mimi nakuja kushtuka mtoto wangu anaongea hii sauti vipi? Sasa kumbe pale ndo natakiwa niwe mjanja kukaa na kijana wangu ambaye sasa nianze kumwelimisha juu ya masuala ya mpasayo katika ujana wake na mpaka kuelekea kwenye ndoa. Na binti pia anapotakiwa kuingia kwenye nani, maana naye anatakiwa kujifunza, maana Dar es Salaam anaita mkole, huku sijaona kitu anachokiita, lakini maana mkole ni kwamba wanamchukua binti kumfundisha vizuri nini maana ya dunia na maana ya maisha kwenda kwenye ndoa. Maana anapovunja ungo sasa pale mama anatakiwa kumwelimisha kwamba nini maana ya kitambaa. Kwa sasa hivi wanasema pedi. Sisi zamani tulikuwa ukienda naenda kwa mzazi naambia mama mimi niko kwenye utali fulani, lakini mama ananichukua sasa, saizi umekuwa chukua nani, fanya hivi. Lakini wakati huo nilikuwa bado sijajua nini maana. Lakini baada ya kutembea sana na kuingia kwenye masala ya kujifunza ya usuyo ndoa na vijana, kaya na familia kama vijana, kwa hiyo mimi nikapata sasa ukufunzi huo kuanza kuingia kwa vijana wetu, kuanza kuingia kwa mabinti zetu. Na mara nyingi sana nimeitwa kisili, mtu mwingine anasema sitaki mtu ajue ni mwanandoa, naomba njoo nyumbani. Kwa mimi nakwenda, ninakaa naye, hiki kinatumika, hiki kinaenda hivi, hapa unatakiwa hivi, na mumeo anatakiwa ale chakula gani, na wewe unatakiwa ufanye kitu gani, na unatakiwa umpokee vipi, na unatakiwa umwekee nyimbo gani ambayo itamvutia kuja kifuani kwako na kukufurahia, na wewe kumpongeza vile alivyotoka kwenda kazini na kurudi pale nyumbani. Kona pia kinacho
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba unapozungumzia ndoa, mwanandoa, maandalizi yake hayaandaliwi na mtu mmoja tu, kwa maana kanisa peke yake, yanaanzia kwa baba na mama, kwamba kwa sasa wazazi wanatakiwa wawe wawazi kwa watoto na wajue wao wenyewe kwanza wajibu wa ndoa ni nini.
ndio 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 kwa watoto, ndio ya, kwa sababu nachosemea hivi, zamani kwa nasema marufuku kuingia chumbani kwa baba.
Ndio
Kwa mimi nakaa odi odi, baba aitike au mama, na tulikuwa hatujui nini maana baba na mama wanafanya nini chumbani. Zeni tunatoka hatujui kinachoendelea, tunakuja kuona mama amekumbatia mtoto, na ukimuuliza anasema nimenunua wapi?
amenunua hospitalini.
Hospitali, au nimefunua jiwe nimechukua mtoto. Sasa tulikuwa tunafichwa vitu vingi, lakini sasa hivi ni utandawazi. Mtoto mweke huru, baba na mama wanafanya nini chumbani, na umfundishe maadili ya kutoka pale na mpaka sebleni mpaka jikoni, ili akijua yale yote sasa mpe hekima ya kwenye Biblia. Ukishamfungulia vifungu vya Biblia, hiki kinasema hekima ya Suleiman, hekima hii ya misali ya nini na nini. Ukishamfungulia hivyo, anakuwa tayari amejifunza vitu vyote, na kisha akiingia kwenye ndoa ni mtoto alikomaa mwenye utiifu, kisha anakuja kupewa hongera.
Dada, naona wewe umejikita sana namna ya mwanamke anavyopaswa kumhendo mwanaume, lakini sijaona kama kijana anaweza kawa tatizo kwenye ndoa.
Ndiyo. Pia
Nadhani baba, unaweza kawa kuna vijana wengi leo hii wamekuwa na mtindo kuwachoka wake zao.
Sawa sawa.
Leo kidogo amepata fedha, ana huyu, kesho ana huyu, kesho kutwa ana huyu.
Yeah.
Sasa hawa vijana naona elimu nyingi kubwa imewekezwa kwa wanawake kwa siku za leo, na hata wanapoingia kwenye harusi naona kuna kitu kinaitwa kitchen party.
cheni pati
Anafundwa binti, mtoto wa kike anaenda kufundwa kule.
Mwanaume afunge.
Mwanaume yeye anajua kila kitu. Mwanaume hana darasa la anayoyaendea.
Ndio. Yes.
Lakini tulikotoka sisi, kama mimi wakati wangu, ingawa silingani na baba yangu, tulikuwa vijana wanaume tunaenda jando, mnakaa wiki hizo mbili, Huko jando sio tu mnaenda kukaa, mnafundwa baadhi ya mambo, mnajifunza na nini, mkirudi mnajua mambo yanayompasa mwanaume ndani ya ndoa.
mbili.
Sasa leo hii hawa vijana wa kiume wanaandaliwaje kwenye maisha wanayoyaendea ya kuishi pamoja na mwanamke? Wanaandaliwa kwenye darasa lipi? Maana makanisani vijana wanafundishwa kwenye ibada, wanakuja ibada wazazi, watoto wa kike, wa kiume, watoto wadogo, ni ibada, jamani, tutaenda mbinguni tukifanya, tusipotenda dhambi tutaenda mbinguni. Lakini ndoa hawajifunzi.
Sawa.
Unataka kuniambia sasa huyu kijana tu nini kifanyike? Maana tumalize hii, nini kifanyike huyu kijana apate vipi mafunzo huyu kijana?
Huyu kijana anatakiwa apate mafunzo, ayachukue wakati tunapoanza kufundisha habari za harusi yake
Harusi,
au habari za nini, za ndoa yake.
aje kanisani kuhudhuria kipindi.
Aje kanisani kuhudhuria kipindi, na hiyo lazima nimkalishe aje ahudhurie kipindi. Na mimi sipendi nikafungisha ndoa yake kama hajahudhuria kipindi.
Baba, hapo kidogo kuna kitu, kuna swali hapo. Yaani ikiwa muhusika hakuhudhuria darasa la ndoa la wale watu wawili wanaotaka kuoana, hufungishi ndoa.
Yes, ndio. Nitafungishaje wakati wewe hajajifunza? Hajajifunza.
Yaani unataka kuniambia kwamba kile unachofundisha ndicho unakwenda kuwabariki mkayaishi maisha niliyowafundisha.
Ndicho na yeah. Kumbuka ndoa inatakiwa iheshimiwe na watu wote, na hakuna jambo ambalo baya duniani kama kuachana.
Ndiyo. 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 Na hata Mungu asema mimi ni Mungu wa chuki.
Kuachana ni dhambi ambayo ni mbaya sana, Mungu anachukia kuachana. Sasa kwa nini waachane hao? Hao tusipokazana kuwafundisha wasiachane, wakae wapendane, lazima tuwe na ujasiri wa kuwafundisha na kuambia katika ujasiri wa kweli.
Unawaambia nini wachungaji ambao wao wanawaambia wewe unajua tu. Yaani mtu akishachumbia yeye kwa kifupi ametongo analeta. Kwanza niulize hapa, wewe utaratibu wa watu wanaotaka kuchumbiana ukoje pale kwako? Yaani kijana anakuja kukuambia mimi nimetongoza binti fulani nataka kumuoa, au ukoje?
Baba, mimi pale na wazee wangu wa kanisa, yaani kijana yote akitaka kuchumbia aone wazee wa kanisa, madikoni, akishawaeleza wao ndio waniletee taarifa.
Mimi nisiende kumwambia huyu nakupenda kwanza. Kwanza nenda kwa mzee.
Hata siku moja. Wewe kama umeona kwamba umeshakuwa na unataka kuoa, aende kwa mzee wa kanisa akatoe taarifa, mimi nataka kuoa.
Ndiyo. Mimi nataka kuoa.
Akishatoa taarifa, mzee wa kanisa anakuja kunipa taarifa mimi, baba mchungaji, kuna kijana wetu fulani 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 anataka kuoa.
Anataka kuoa.
Anataka kuoa, amekuwa, anataka kumuoa nani?
Amekuwa.
Anataka kumuoa fulani. Hakuna shida. Kwa sababu mimi siwezi kwamba nianze kueleza mambo yao.
Ndiyo.
Kwa sababu nikieleza mambo yao nitavuruga ndoa yao.
Ndiyo.
Kisa kwamba lakini yule kijana anayemoa yule sijui kama atafika naye. Sijui. Huwezi kujua kesho kwa sababu Mungu yupo anayetengeneza ndoa.
Ndiyo.
Unaweza ukamfahamu kijana tabia zake. Au ukamfahamu binti tabia zake. Lakini kwa sababu Mungu ndiye anatengeneza ndoa,
Unaacha na nafasi ya hekima ya Mungu.
naacha nafasi ile. Kwa sababu nikimwambia straight, wewe kijana una matatizo wewe, unakwendeje wewe? Itakuwaje?
Kuna watu nimewahi kushuhudia, namwambia huyu mwanamke hakufai huyu, anayekufaa ni huyu.
Unajua mimi nikwambie, kuna kipindi fulani nilikaa na kijana wangu kanisani,
Ndiyo. Ndiyo.
akaniambia kwamba mimi nimeongea na fulani nataka kumwoa. Baba, nilichukia. Unasikia kuchukia? Nilitaka kumpasua. Sikutani.
Kosa alikosea nini?
Kosa nilokosea, nasema eti ameongea na binti fulani anataka kumchumbia. Ataongeeje bila idhini ya kupita kwa wazee wa kanisa?
Kwa kwanza mimi nimempenda, labda ndio nataka kumchumbia, natakiwa nipeleke kwa wazee.
Ya. Peleka ripoti kule. Ukishapeleka ripoti, wale wazee wana hekima.
Basi nadhani sasa nitarudi kwako tufunge. Dada, una neno lipi la mwisho kwa wazazi wa kike? Maana nimeona umewekeza sana kwa watoto wa kike wote, sijaona kama unawapendelea watoto wa kiume.
Wote wote, kwa sababu nimeongelea hapa masuala ya watoto wa kike, nimegusia kidogo masuala ya watoto wa kiume, kwa sababu napotakiwa kukaa nao na ndipo napofunguka kwao.
Naam.
Kwa kijana anapotakiwa kuwa awe sivyo kama anavyotakiwa kuwa kama mataifa, vile anavyoongea kama babangu, nimeona anamtania hapa kijana wangu, lakini kwa mwenendo wa Mkristo ni kwamba awe ni mtu ambaye anampendeza Kristo, lakini kwa mwenendo wa kibinadamu wa kidunia, basi ile future hata kusema naenda pale kanisani nikaoa, binti lazima agune kidogo kwamba je, huyu ni mvuta bangi au huyu kweli ana kazi? Maana sasa hivi
Swali langu kwako na kwa mzee, kila mmoja ana dakika mbili za kulijibu.
okay, sasa labda nielezee mimi nawaasa vijana na mabinti na wote wanandoa, tumpende sana Mungu na tujikite kwenye masuala ya ndoa tunapojifunza, na utimize vile inavyotakiwa kuingia kwenye ndoa. Na unapojifunza, tunapowatia, amesema watiini waume zenu, na nyinyi wanawake na ni wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo ina maana Mungu alivyokuwa ameongea hivyo alimaanisha kitu fulani. Maana kwa sasa sisi tumekuwa na mzaa na ndoa. Na mtu anaolewa leo kama hivi, nimesikia mwingine anasema we dada tuko kwenye kikao hapo high class.
Naam.
Anaambiwa dada yani mimi nimeshachoka kuchangia, kwa sababu unachanga alafu ndani ya wiki eti wameachana wako mahakamani. Nikaambia hapo kuna kiulizo, siwezi kukujibu. Naomba nijibu. Nikaambia pana kiulizo, mimi natoweka hewani.
Swali niliyotaka wote mnijibu, halafu kabla tujahitimisha ni hili.
Ndio.
Tunaposema uchumba, tafsiri ya uchumba ni mkataba wa majaliwa, ni mkataba wa muda wa maisha ya pamoja, ni mkataba wa kuchunguzana.
Ndio. Ndio.
Hawa watu wawili, anapokuwa kijana amemchumbia mke au amechumbiwa binti, amepeleka posa, ile sio ndoa, ila ni kipindi cha matazamio cha kukaguana.
Yeah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kumekuwa nimeshuhudia ndoa nyingi, mtu anachumbia ndani ya wiki mbili, yani amechumbia leo, wiki hiyo hiyo ijayo watu unatangazwa uchumba, inayokuja mtu anafunga ndoa, ya tatu mtu ana mke.
Ndio. Yupo ndani.
Nitaka nijue kwa uzoefu wako, inatakiwa kwa kiwango cha chini uchumba ukae muda gani ili hao watu waweze kuchunguzana na kujiridhisha?
Ya, kwa sasa hivi navyosema, ili kuwa tamaa, vijana wengi uvumilivu na washinda. Na mabinti wengi kwa sababu yeye anadanganywa kwa vitu mbalimbali, na yeye uvumilivu unafanya nini? Unamshinda. Mimi ningependa kwamba kuzungumzia mabinti na vijana, uvumilivu ni ndani ya mwaka mzima, hata miezi 6, wakati unamchunguza mwenzi wako, kwa sababu ndoa haikosewi, wala mke hakosewi, wala mume hakosewi. Ukikosea mara moja, basi ujue hiyo umeshakosea.
Asante baba. Ni kiwango gani ambacho unaona wachumba wanapaswa kukaa ili kuchunguzana, iwe wiki moja, mbili, mwezi, watu waingie kwenye ndoa, au muda gani, kiwango cha chini?
Mambo ya kuchunguzana yanategemea na imani ya vijana, imani za maisha yao, kwa sababu unaweza kachunguzana lakini nothing for nothing, pamoja na kama amechunguzana hakuna chochote kinachotendeka.
Oh.
Unaona? Kwa hiyo inategemea na maisha yao wanaishije. Ndio maana mimi nasema hivi, kuna ndoa zingine ambazo nakumbuka kabisa katika kwa mzee wangu wa kiroho,
Ndio.
mtu ambaye kuja pale kanisani, amekuja wiki hiyo hiyo, amezungumza, anasema namtafuta mwanamke mmoja, mchungaji anasema yuko mwanamke yuko sehemu fulani, uende ukamchukue. Maana tayari mchungaji ameshamfahamu. Akaondoka akaenda akamchukua, wakaja naye hapo, wakaja hapo, akapanda gari, wakaenda Dar es Salaam.
Mke tayari.
Mke tayari amezaa na watoto vizuri na wanaishi kwenye ndoa yao vizuri. Pamoja na kwamba yule mwanamke Alikufa baada kugongwa na gari la Zainabu. Gari likagongwa, akagongwa akafa.
Oh, maskini wa Mungu.
Lakini mwanaume bado yupo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana nasema ndoa hatuwezi tukasema tuchunguze miezi fulani, muda fulani. Tunaangalia wanaishije maisha yao. Kwa sababu ndoa, ndugu mwandishi, ndoa inahitaji mtu ambaye ni jasiri na mtu ambaye ameamua.
Ndio. Ndoa inataka ujasiri na maamuzi.
Ujasiri na ameamua kukaa na mwanamke. Maana nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Tatizo kubwa ambalo linavuruga ndoa ni ile vijana wanakwenda wanaonjeshana.
Hiyo ndio shida.
Kijana ana hiyo ndio shida kubwa kabisa.
Hiyo ndio shida.
Kwa nini wanaonjeshana? Wanaonjeshana kwa sababu wanawaka tamaa kwenye miili yao. Wanahitaji msaada wa kuwa na nguvu za maombi. Kijana utaliyekaa kwenye nguvu za maombi hawezi kumwoja mchumba wake. Hawezi kumwoja. Kwa sababu nini? Anamwogopa Mungu. Roho yake yote ni kumwogopa Mungu. Lakini yule kijana ambaye ameishi tu hivi hivi, ndio hao sasa tunakaa na msaada wa kuwasaidia wakae salama. Unaona, hakuna jambo baya maishani kama la kwenda kulala na mwanamke ambao utamuoa
Ndio. Kabla ya kumuoa.
kabla hujamuoa, alafu unakuwa unalala naye. Hakuna jambo baya. Nirudi nyuma kidogo. Akienda tu kidogo sokoni kununua nyanya, unasema ameenda sokoni kwa saa ngapi?
Imani ya
Sawa. Sasa vipi? Huyu ameanza mambo yake haya. Maana ni ulishamoja. Kwa hiyo nasema wewe naye umekwenda kuonyesha wengine kule. Kumbe hajakwenda huko. Amechelewa tu kununua nyanya pale na vitunguu pale vilikuwa vya shida. Ndio akachelewa pale kuvinunua.
Nashukuru, tutaendelea tena. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana. Asante sana kuwa pamoja nasi. Tulikuwa na kipindi kinachoelezea habari ya mafunzo yahusuyo ndoa. Hiki ni kipindi endelevu ambacho kinakujia kila wiki mara mbili, na nadhani kwa kuwa tunaendelea, endelea kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Heli Sanga. Asante sana. Asante.
Asante.
Asante sana.
Alama